Kwa nini Masharifu? Masharifu wakaniambia nenda Dar es Salaam, ukifika Dar es Salaam asubuhi pakikuchwa itanyesha mvua kidogo, lakini tutaleta upepo mwingi, tutaizuia mvua kwa hali na mali, haitonyesha tena. Na isiponyesha tu mdogo wetu, mtoto wetu, isiponyesha tu mumefaulu. Tumefaulu hatujafaulu?
Wanamjibu mwana Simba
Mbona mnijibu jamani, tumefaulu hatujafaulu?
Mwana Simba tu.
Ngoja. Kwa yote ulioongea umefaulu.
Yote
Ulioongea umefaulu.
Huyu ndio mshabiki wa Simba mwenye akili, na ndio maana ana nywele tofauti, nywele zake tofauti na wenzake wote, ndio akili hizo, ndio tunawataka watu kama hawa. Sasa wewe usisubutu, usije ukasubutu kunyoa kipara, utafanana na Mangungu, utafanana na Matola, utafanana na Mutale, lakini watu wote watakwambia wewe hawakutaki. Maana timu ya Simba sasa hivi ukionekana una kipara tu hautakiwi. Uongo sio kweli, sio kweli.
Sio kipara ambaye kipara ambacho kwamba watu wa Simba hatukitaki ni kipara cha Mangungu, ni kipara cha Selemani Matola. Hivyo vipara ambavyo kwamba sisi kilio chetu tunalia siku zote, sawa. Hivi vipara vioteke nywele, kama nywele zioteki basi viondoke bila kupigwa mawe.
Hiyo ndio nyimbo ambayo nilisema leo kwamba nyimbo hii ndio nyimbo ambayo itaimbwa mara baada ya mechi kuisha. Tulisema kwamba lazima leo baada ya mechi wataimba hawamtaki watu, twende hapo, watu hawamtaki huyo, hawamtaki wewe, hawamtaki Azam FC ndio inaweza kumfukuzisha mtu yoyote mahali popote.
Mangungu, Mangungu, Mangungu.
Sawa sawa, mnanisikia? Hiyo ndio Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Wewe uko sahihi, wewe uko sahihi, uko sahihi kwa sababu watu wa Simba tumegawanyika.
Sisi hao.
Kuna watu wa Simba ambao ni wanafiki, hata jambo ukiona ni baya hawaongei na wasemi na ndio kwanza wanafagilia kwa sababu wanavutia kwa sababu wanakula ugali.
Mambo hayo, mambo hayo,
Hii ndio Simba inaenda kutuangamiza leo. Tunakubali kufungwa mara tatu, kama bingwa mara mbili, nyumbani tunafungwa mara moja.
Kwa timu yenu mbovu.
Maana yake timu yetu ya Simba sio mbovu, ni miongoni mwa timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana.
Kwa hiyo mumtaki Mangungu. Kwa Mangungu hamumtaki.
Hata leo sawa, tumefunga goli mbili sawa na nyinyi 2-0 na Azam FC.
Mbili mbili kwa ngapi? Mbili kwa ngapi? Na timu gani? Mmefunga.
Sawa, tumefungwa na Azam.
Weka maneno vizuri. Sawa sawa sawa.
Sawa, tumefungwa na Azam goli 2-0, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshinda kufungwa.
Sawa sawa.
Sawa, maana yake nini? Sisi Simba tuna shida, na shida iliyopo sio kwa wachezaji, kwa viongozi wa Simba.
Mna shida eh? Sasa kwa sababu huyu kwa sababu ameshasema kwamba wao wana shida.
Mangungu pamoja na Matola, ndugu yako.
Sisi ndo Azam FC watoa dawa, na siku zote dawa ikiwa inaingia inauma jamani. Dawa ikiwa inaingia nafanyaje? Siri ya dawa kuuma jamani, siri ya dawa kuuma. Kwa hiyo leo lazima tuwape dawa na imewauma, sasa waende wakajiponye. Hiyo ndio Azam FC, sisi hao. Yani hivi Ibenge jamani, hivi na akili zenu timamu, mimi naulizeni kitu kimoja. Hivi mishabiki ya Simba ilikuwa inatoka nyumbani kabisa kujua leo Ibenge anakuja kufungwa na Matola. Yaani Matola afungwa na yani Ibenge afungwa na Matola. Siku unajisi mpira kutukana soka. Florent Ibenge ndio kocha ambaye kwenye mikutano ya kafu yote anaalikwa yeye. Mikutano yote ya kafu anaalikwa yeye. Leo hii aje kufungwa na Selemani Matola. Ulimfunga nini akiwa na Azam FC? Ulimfunga nini akiwa na Azam?
Alikuwa na timu ya kimataifa.
Ndio unaongea kitu gani? Hiyo Azam FC yuko na Azamu sasa. Kwa ndugu zangu, ahadi nilitoa, tumepambana kwa hali na mali. Hawa leo kuna kitu walikosea. Hawa leo walienda kufanya shughuli zao ndani ya uwanja, watu wakamaliza shughuli nje ya uwanja, na bahati mbaya, ili ufike ndani lazima upite nje. Jamani, shughuli yao imeisha haijaisha?
Bigi,
Ibenge koje koje Ibenge Ibenge.
Bigi, umefurahi sana, umefurahi sana, asante. Lakini mimi maliza kusema Bigi, wana Simba, mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba, tuna kila sababu watu wa Simba kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwenda kuondoa hili jitu ambalo alitaki kuondoka kwenye klabu ya Simba.
Naam. Kocha anaitwa Sele. Kitu gani hilo ambalo takinyili acheni?
Lakini nasema sawa,
Jitu linawasaidieni. Wewe ungempata Jeruti bila Mangungu. Wewe ungempata Diadora bila Mangungu.
shika
Wewe Mangungu ndio kila kitu kwa wewe. Yule Mangungu ndio safi. Wanataka kupigana.
watakupiga.
Hela yenyewe ito wapi Mangungu? Kama katoa lote.
Wewe vipi bwana? Haya yote anataka Mangungu. Ngoja. Leo Bonge ameongezeka ubonge kwa sababu Mangungu.
Mwenezi, mimi ndo mwenezi wa Azam FC.
Sawa. Bonge. Ila mimi niseme, ni malaika sema anasema, wallahi wa billahi, Mangungu anapaswa kupewa kesi ya uhaini. Wallahi tena.
Uhaini?
Mangungu anapaswa kupewa kesi ya uhaini.
Sababu
Kwa sababu
Anaua watu.
nini?
anaihujumu klabu ya Simba.
Simba mmeshinda mechi ngapi mpaka leo?
Sawa. Tumeshinda mechi ngapi?
Mpaka leo si mmefunga Mbeya City?
Au mjafunga Mbeya City?
Sasa Mbeya City,
Mmeifunga Mbeya City au mjaifunga?
timu Mbeya City tunaifunga.
Mmeifunga mjaifunga? Leo mmekutana na timu bora kuliko nyinyi.